Assalamu alaikum, karibuni jikoni kwa Aroma of Zanzibar. Leo nawaletea jinsi ya kupika chapati hizi laini na nzuri za vitunguu vya kijani. Na kwa pishi hili tutaanza hapo na unga wa ngano. Nimetumia vikombe 4 na nimetumia chumvi kiasi vijiko vya chai 2. Unaweza kupunguza au kuzidisha utakavyopenda. Na nimetumia mchanganyiko wa mafuta na samli ambayo nimepasha moto, na nimetumia vijiko 4 vikubwa. Kwa hivyo kwa kila kikombe kimoja cha unga nimetumia samli kijiko kimoja. Utachanganya vizuri. Hapo utachanganya kwa mkono mpaka unga wako uwe umechanganyika vizuri kama hivyo. Alafu tutaweka mayai. Nimetumia mayai mawili ambayo sio ya baridi. Utapigia kwa uma humo humo ndani kama hivyo. Alafu tutaanza kuchanganya kidogo kidogo. Na nimetumia maji ya kawaida, sio ya moto wala sio ya baridi, kiasi kikombe kimoja, lakini nimeanza kwa nusu kikombe kwanza. Tachanganya, alafu taongeza maji. Alafu nimetumia na kitunguu cha kijani ambacho nimekikata vipande vidogo vidogo, kinaitwa green onion au scallions, kiasi robo tatu hivi. Unaweza kuongeza mpaka kikombe. Kwa hivyo utakanda unga wangu mpaka kiasi dakika 7 mpaka 10, mpaka uwe umeshikana vizuri na mlaini kama hivi. Na baada hapo nimeweka mafuta kidogo kwenye bakuli hapo chini. Alafu nimeweka unga, alafu pia nimemwagilia mafuta. Ninaposema mafuta nimekusudia ule mchanganyiko wa mafuta na samli. Utafunika vizuri, utaacha unga upumzike kiasi dakika 20. Baada ya dakika 20, sasa hivi tuko tayari kufanyia kazi. Na mimi nimekata mapande 8 kwa chapati za size ya kiasi tu, lakini kama utataka kubwa basi unaweza ukafanya 6. Haijakatika vizuri. Kisha kumaliza zote, utaanza kufanya tabaka. Utasukuma tena. Na chapati hizi mimi nazipenda sana, hasa hata kwa chai ya jioni tu hivi hivi, au pia kama ni starters, au pia unaweza kukulia kama chakula cha kawaida, yani full meal. Hapo nitaweka mchanganyiko wangu wa mafuta na samli. Mimi napenda kuchanganya, lakini unaweza kutumia samli pekee au mafuta pekee. Alafu tutai stretch kama hivi. Baada ya hapo tamwagia unga kidogo. Kuweka unga kama hivi inasaidia hizi tabaka zishikane vizuri. Utaweka kama hivyo. Alafu tapaka mafuta tena kidogo. Alafu tutaweka unga tena. Sasa hivi tayari tazi sokota kama hivyo, kitu simple kabisa. Taendelea na zote. Baada ya hapo utazifunika, acha zipumzike tena kiasi dakika 20 au zaidi. Kwa wakati huu utaanza kutengeneza condiment. Condiment ni vikodezo, sio wanaita vikolezo. Nimetumia mtindi wa uliokuwa hauna ladha, na hapo nimeweka kitunguu thomu, nimekisagia, alafu na chumvi kidogo. Nimetumia unga wa giligilani, unaweza kutumia unga wa uzile na pilipili nyekundu au pilipili manga utakavyopenda mwenyewe, na majani ya nanaa au majani ya kotmiri. Na nilikuwa na kitunguu cha kijani kimebakia, lakini sio lazima, unaweza kutumia chekundu au cheupe au cha manjano, au pia kama una vitango unaweza kutia.
Na nimekamulia ndimu, unaweza kuweka limao, yote inafaa. Utachanganya vizuri, na huu mtindi unakwenda sana na hizi chapati kama utakulia kama ni chakula yani starters, au kama ni kitafunio pia, au pia kwenye chakula kikuu. Shakuwa tayari mtindi wetu sasa hivi, unga utakuwa tayari kuanza kusukuma. Hakikisha kama una frying pan lako liko tayari kwenye moto wa kiasi, usiwe moto sana wala usiwe mdogo sana. Kwa hivyo utasukuma, na tukimaliza hapa, niko nataka kuwakumbusha msisahau kupita description box kupata vipimo na viungo vote nilivyotumia, na pia nitaandika kwa grams, kwa hivyo msisahau. Na hapo chapati yetu ikiwa tayari kisha kusukuma, mimi wanapenda kuizungusha kwenye kifimbo, inakuwa rahisi kuiweka kwenye frying pan lako. Utapika kiasi dakika 3 hivi au 4, au mpaka uone imeshaanza kuvimba namna hiyo. Penda kugeuza kwa wakati huu, na ukiwa utapenda unaweza kutilia samli au mafuta wakati iko chini, lakini mimi napenda kuigeuza juu ndo nipake mafuta au samli yangu. Na mimi kama mnavyojua nimechanganyisha mafuta na samli pamoja, na napenda kutumia brush kwa sababu sipendi kuweka mafuta mengi kwenye chapati. Na huwa natumia kijiko kama hivi, unaweza kutumia spatula, unaweza kutumia kitambaa cha jikoni au pia tishu ile ya karatasi ya jikoni, kuwa unaipress chapati yako kama hivi ili ipate kuiva vizuri. Kisha kumaliza duara lote kulimaliza, utageuza upande wa pili. Huwa napenda kupika kiasi dakika 1 hivi au 2, na chapati inakuwa tayari. Tatoa hapo, na wakati bado imoto huwa napenda kuifikicha kama hivi ili ikae vizuri sana. Na tukishamaliza chapati zetu zote, sasa hivi nitakuonyesheni vipi zilikuwa laini na zinanyambuka kama hivyo, na takulia na ile yogurt yetu tuliotengeneza, yani mtindi au wengine wanaita raita pia kwa Kihindi. Unaweza kachomvea na hii tu peke yake, au pia unaweza kulia tandoori chicken kama nilivyotengeneza mimi, na inshallah nitakuleteni video itakayokuja. Na watakia siku njema, asanteni sana.